Kwa majina mimi naitwa Constantine Benjamin Akitanda, ni mzaliwa wa Matili katika hospitali ya Peramiho. Labda nizungumze kwa kifupi kwa nini naamua maamuzi haya leo na mimi ni nani kwenye upande wa siasa. Mimi ni mzaliwa wa Mbinga, nimepata kusoma shule za hapa Mbinga na baadaye nilikwenda Hanga Seminari, nikaendelea shule kule Dar es Salaam na baadaye vyuo vikuu mbalimbali nimesoma Tanzania na Marekani. Nimehudumu katika nafasi mbalimbali katika ngazi ya kitaaluma. Nimefanya kazi kama mwandishi wa habari mwandamizi katika magazeti ya IPP. Baadaye niliteuliwa kuwa mkuu wa mawasiliano kwenye taasisi ya magonjwa ya moyo baada ya kuhitimu mafunzo ya mawasiliano tiba kule Texas Medical University. Niliondoka CCM tuseme mwaka 2010 na sababu ziko wazi na siwezi kuzificha. Katika awamu za nyuma kumekuwa na shida kwenye chama hiki, na ndio mambo yalitufanya wengi wetu tukakimbia, na sikuwa peke yangu. Tulianza mchakato wa kuanzisha chama tukiamini kwamba Mwalimu alisema wapinzani wa kweli wanaweza wakatoka ndani ya CCM, sio? Na nyinyi ni mashahidi. Chama kilikuwa kinaitwa Chama cha Jamii au CCJ. Mimi niliteuliwa kuwa katibu mwenezi wa taifa wakati huo, nikiwa pia nafanya masomo yangu ya chuo kikuu. Nilikuwa naendelea na masomo. Bahati mbaya chama kile hakikufanikiwa kupata usajili wa kudumu. Wengine wetu walikimbia, sisi tukasema mapambano huwa hayakimbiwi. Tulifanya mawasiliano na ofisi ya msajili kwa sababu katiba ya nchi inaruhusu vyama kuendelea kuwepo. Na mnakumbuka mwaka 92 tulifanya mabadiliko ya katiba, tukaruhusu mfumo wa vyama vingi urejee. So tulianza chama kipya, chama cha kijamii, na mimi nikateuliwa kuwa mwenyekiti na baadaye nikachaguliwa mwenyekiti wa ngazi ya taifa. Kazi niliyoifanya kwa umakini mkubwa kwa miaka 8. Baada ya kupata usajili wa kudumu mwaka 2012, mara moja chombo kinachoratibu siasa za nchi kupitia sheria ya vyama vya siasa, yani Baraza la Vyama vya Siasa la Taifa, kilinichagua kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha na bajeti, na hivyo nikapata sifa ya kuwa mjumbe wa kamati ya uongozi kwenye ngazi ya taifa, amini kwenye ngazi ya baraza.
Wa chama hicho.
Ninatoka uwakilishi kwenye baraza, ni lazima utoke kwenye baraza, linaundwa na wakuu wa vyama, na wakuu wa vyama wanatoka katika ngazi ipi? Ngazi ya mwenyekiti, katibu wa chama wa taifa, makamu mwenyekiti au naibu katibu mkuu. Watu hawa wanne katika kila chama wana sifa ya kuingia kwenye hicho chombo, na uwakilishi wake mmoja lazima toke Zanzibar na mmoja lazima toke bara.
Sasa.
Kwa upande wa bara nilichaguliwa na chama, nikaingia kwenye baraza na nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha, kazi ambayo nimeifanya kwa uaminifu mkubwa kwa takribani miaka 4, pamoja na kamati ya uongozi ikiratibu masuala ya siasa. Kazi ya baraza kubwa ni maridhiano ya kisiasa na mashauriano ya kisiasa kwenye nchi. Tunajua tusipokuwa na siasa ambayo ni ina utengamano, ni wazi kwamba nchi itayumba. Na kwa kuwa nchi ina mfumo wa vyama vingi, serikali iliona makusudi kabisa kuunda hiki chombo ili tushirikiane katika kushauriana mambo yanayotuletea utata wa kisiasa.
Tuendelee mbele.
Basi baada ya hapo 2014 Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete aliniteua kuwa mjumbe wa Bunge la Katiba. Nilifanya hiyo kazi kwa uaminifu mpaka dakika ya mwisho. Sikuwa miongoni mwa waliotoka. Sasa naamini tukiwa na shida, kazi kubwa ni mashauriano.
Kwenye bunge la katiba, katika kura ulisema nini wewe? Ndio au hapana?
Mheshimiwa, hilo sitakujibu, lakini niseme tu kwamba ni miongoni mwa watu walioipitisha katiba iliyopendekezwa, na nasikitika sana kwa nini katiba ile haikwenda kwa wananchi. Anyway, tuyaache.
Sawa sawa.
Baada ya hapo tulifanya uchaguzi 2015, niling'atuka kwenye nafasi zangu za baraza. 2018 nilipata wasaa sana wa kukaa na baba yangu akiwa anaugua dakika za mwisho, tukazungumza sana siasa. Kabla hajakata pumzi akaniambia, mwanangu, unaionaje serikali? Nikamwambia hakika tulipoanzisha chama tulikuwa na malengo makuu matatu. Jambo la kwanza ni ajenda ya uwajibikaji. Tuliona mambo mengi yanafanyika, watu hawawajibishwi. Tukasema jambo la pili, tukifanikiwa kuingia ajenda ya kisheria ambayo naona sasa, namwambia babangu, naona mambo haya yanafanyika kwa sababu tunayo sheria tuliitunga mwaka 1984, sheria ya bunge ya uhujumu uchumi. Sheria hii haitumiki na tumekuwa na nchi hii na skendo nyingi sana. Lakini naona sasa Hata kwenye kampeni, mimi siku mnafunga kampeni nilitengwa na wenzangu. Nilisema katika kampeni za mwaka 2015 kwa mara ya kwanza nimeona wagombea wawili wanaoshindana, mmoja anazungumza mahakama ya mafisadi. Pia ningependa niseme, nilisema ninaona kuna kitu kinakwenda kutokea baada ya uchaguzi wa 2015, na inawezekana vyama vingi vikapungua na vingine vikafutika. Kwa mantiki hiyo nimeanza kuona, sio nimeanza kuona, ninamshuhudia baba yangu nikamwambia ninaona waliokuwa wanatuburuza sasa wanaburuzwa. Na kama mtakumbuka, kuna kiongozi mmoja aliwahi kusema kwenye siku za nyuma kwamba mafisadi wana nguvu sana. Leo tunaona serikali ina nguvu sana.
CCM oye!
Katika mazingira hayo, unaachaje wewe kama kweli ni Mtanzania kuiunga mkono serikali yako ambayo inakusudia au imeamua kujenga nchi yenye uchumi unaokwenda kuwa uchumi wa kati, eh? Nimebeba hapa dira ya taifa. Wengi wenu hamuifahamu dira hii ya taifa. Hii ni dira. Nataka niwaambie ilani zote za vyama vya siasa ikiwemo chama nilichokuwa nikikiongoza wanatoa ilani yao kwenye dira ya taifa. Dira hii inatupeleka mwaka 2025 na dira hii ndio inatuelekeza uchumi wa viwanda na dira hii ndio inatuambia twende kwenye uchumi wa kati 2025.
Na dira hiyo ndio inaongozwa na hii hapa ilani ya uchaguzi na hii kamati.
Na dira hii Hii ilani ya uchaguzi. Ilani hii ni zao la dira. Na dira hii sasa nataka niwaambie iliridhiwa na vyama vyote vya siasa. Dira hii imeridhiwa na taasisi zote za dini. Dira hii imeridhiwa na taasisi zote za kibiashara, za wafanyabiashara, vyama na wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo ilani ni zao la dira. Naomba mnipokee, ninarudi nyumbani. CCM wakati wa kufuata nimeandika barua nikasema chama kimenoga kwa sababu kinakidhi matamanio ya walio wengi.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.